Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya tatu ya kipindi cha Kwaresma mwaka C, na Dominika hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 9. Wakati huo watu fulani walikuja wakamweleza Yesu juu ya watu wa Galilaya ambao Pilato alikuwa amewaua wakati walipokuwa wanachinja wanyama wao wa tambiko. Naye Yesu akawaambia, mnadhani wa Galilaya hao walikuwa wahalifu kuliko wa Galilaya wengine ati kwa sababu wameteseka hivyo? Na waambieni hakika sivyo, lakini nanyi hali kadhalika msipotubu mtaangamia kama wao. Au wale 18 walioangukiwa na mnara wa Siloamu wakafa, mnadhani wao walikuwa wakosefu kuliko wengine wote walioishi Yerusalemu? Na waambieni sivyo, lakini nanyi msipotubu mtaangamia kama wao. Kisha Yesu akawaambia mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini shambani mwake. Mtu huyu akaenda akitaka kuchuma matunda yake, lakini akaukuta haujazaa hata tunda moja. Basi akamwambia mfanyakazi wake, angalia, kwa miaka 3 nimekuwa nikija kuchuma matunda ya mtini huu bila kupata chochote. Ukate, kwa nini utumie ardhi bure? Lakini yeye akamjibu, Bwana, tuache tena mwaka huu, nitauzungushia mtaro na kuutilia mbolea. Kama ukizaa matunda mwaka ujao, vema, la sivyo basi utaweza kukata. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii ya tatu ya kipindi cha Kwaresma, Bwana Yesu Kristo anataka kutupa ujumbe mzuri sana kupitia mwinjilisti Luka. Ila kabla hatujaongelea kuhusu Injili, tugusie kidogo kuhusu somo la kwanza ambalo linatoka kwenye kitabu cha Kutoka. Tutaisoma kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Musa anapoitwa na kuelekezwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, mkutana na Mungu ambaye kwa mara ya kwanza anaongea moja kwa moja na Musa kupitia kichaka kinachowaka moto, akisema yeye ni Mungu wa Abrahamu, wa Yakobo na wa Isaka, ambaye ametuma, ambaye ana mpango, ambaye alikuwa amefanya maagano na mababu zetu ya kukomboa ulimwengu. Sasa ulimwengu huu unakombolewa kupitia taifa teule ambalo ni Israeli, na Musa anatumwa kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli kwa sababu wamemlilia Mungu wakiomba wakomboe kutoka katika utumwa kule Misri. Na Musa anasikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza kupitia kichaka kinachowaka moto, kwamba anapewa jukumu hili la kwenda kuongoza wana wa Israeli watoke katika nchi ya mateso na unyanyasaji na utumwa kwenda katika nchi ya ahadi ya uhuru, nchi ya maziwa na asali. Kielelezo tosha ya kipindi ambacho tunaishi sasa hivi ni kipindi ambacho tunakumbuka ukombozi wetu kupitia kwa Yesu Kristo, ambapo Mungu anatimiza agano lake la kumkomboa mwanadamu kwa kumtuma mwanae Yesu Kristo kutukomboa sisi kutoka katika utumwa na mateso ya dhambi kuingia katika uhuru wa wana. Kwa hiyo katika safari yetu ya Kwaresma tunakumbuka hicho kipindi ambacho Kristo anaukomboa ulimwengu kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye utumwa wa dhambi, utumwa wa giza, kuingia katika uhuru wa wana, kuingia katika nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali, manake kuingia katika hali ya neema, hali ya kuishi katika Mungu, hali ya kuwepo kwa Mungu katika maisha yetu, hali ambayo inatufanya tuishi kama wajasiri, tusiwe pia na hofu ya mwovu ya shetani, hofu ya giza, bali tuwe na uhakika wa mwanga, uhakika wa furaha ya kweli katika Kristo, kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Somo la pili la waraka kwa Wakorinto. Somo la pili ni la waraka wa kwanza. Somo la pili la waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 10, ile sentensi ya mwisho inasema kwamba wewe uliyesimama kuwa makini usije ukaanguka. Wewe unajiona kwamba upo imara, kuwa makini usije ukaterereka ukadondoka.
Sasa hii inatutuma moja kwa moja sasa kuingia katika Injili. Katika Injili tunajifunza kitu kimoja, na tukumbuke katika Injili daima nimekuwa nikisema tukumbuke kabisa malengo ya Luka kuandika Injili yake. Tukumbuke mwanzo kabisa wa Injili ya Luka alikuwa anasema nawaandikia ili yale ambayo mmeshajifunza muweze kuyaelewa vizuri. Sasa Dominika hii anataka tuelewe nini vizuri? Anataka tuelewe vizuri kwamba shida tunazoziona duniani kwa watu wengine sio kwa sababu walitenda dhambi sana, sio kwa sababu wanaadhibiwa kwa mambo ambayo waliyafanya. Yaani ukiona mtu mfano jirani yako anateseka, ni maskini, ana njaa, hana chakula, hana kinywaji, au hawezi kupeleka watoto shule, hawezi kuwalipia ada, au anateseka kutafuta ada za watoto, analima kwa kutumia mikono yake na anatoka jasho la pengine anapata mavuno kidogo sana. Yaani anateseka, labda watoto wanamtesa au mume wake anamtesa, au mke wake anamtesa watoto wake. Yaani mambo yoyote yale ambayo tunayaona katika jamii yetu ya kawaida, ukiona wenzako wanateseka, wana shida, usifikiri ni wanapata adhabu kwa sababu walitenda sana dhambi au kwa sababu wanastahili wanayoyapitia. Usije ukajiona hata siku moja kwamba wewe ni wa pekee kwa sababu ni mwema sana. Wewe huna hizo shida kwa sababu wewe ni mwema sana. Au labda umezaliwa kwenye familia yenye uwezo, hujui maana ya shida kwa sababu unafikiri wewe ni mtakatifu sana au unastahili sana. Hapana, sivyo. Yaani Luka anataka tuelewe kwamba tunapokutana na watu wenye shida, wenye matatizo, wanaoteseka katika jamii, ni fursa kwetu sisi kuwasaidia hawa. Kwa sababu tunaweza tukajiona sana tumesimama, kama inavyosema somo la pili, tuko imara kwamba tuko vizuri, lakini kama somo la pili linavyotuambia waraka kwa Korinto, wa kwanza kwa Korinto, anavyosema wewe unayefikiri upo imara, upo vizuri, makini usije ukadondoka. Kwa maana kama Mungu amekupa uwezo au amekupa maisha mazuri, ake upungukiwi chochote, uko vizuri, usijione umesimama. Jitahidi sana kuwasaidia walio kuzunguka, kuona wale wenye shida. Usifikiri kwamba wako vile wanateseka kwa sababu wanafanya malipizi ya dhambi zao. Hapana. Mungu ameweka wewe uweze kuwaona hawa wenye shida, wenye uhitaji kama fursa kwako ya kuweza kuendelea kusimama kwa kuwasaidia hawa, kwa kunyosha mkono wako, kwa kujitahidi kuwa mtu wa matendo ya huruma. Hapo tunapokuta lile lengo la tatu la kipindi cha Kwaresma. La kwanza ilikuwa ni kufunga, la pili kusali, la tatu la matendo ya huruma. Maana kama kuna watu wenye shida katika mazingira yetu, manake wanatusaidia sisi kuishi lengo la tatu la kwa kipindi cha Kwaresma, ile la kutenda matendo ya huruma, kuwatendea wengine yaliyo mema. Wanasema kuwa mtu wa charity, ule upendo wa kweli kwamba unajihusisha na wahitaji na unasaidia kulingana na mapaji ambayo Mungu amekujalia. Kwa hiyo usione hata siku moja mwenzako anaumia, anateseka, ufikiri labda ni kwa sababu ana dhambi sana. Hapana. Pengine Mungu amekuonyesha huyo, ujue kwamba unapaswa kufungua macho, unapaswa kunyosha mkono wako na kumsaidia huyo mtu. Sio kwa sababu kwamba yeye ni mdhambi sema ndio maana ni muhitaji. Ni Mungu amekuwekea fursa kama hiyo ili uweze kuwa chombo chake ya kufikisha neema zake kwa huyu ambaye ni mhitaji. Katika Injili ile sehemu sasa ya mwisho, Yesu anapowaambia mfano ule mfano unatuhusu sote ambao basi tuko vizuri labda kimaisha au lakini hatuzai matunda. Maana Mungu amekupa uwezo, wewe ni mtini, wewe ni unapaswa sasa katika hiyo hali yako uliopo uzae matunda, ikiwa na maana kwamba uweze kuwa wa faida kwa wale ambao ni wahitaji. Lakini kama mwaka wa kwanza ujao wa faida, mwaka wa pili ujao wa faida, mwaka wa tatu ujao wa faida, unakuwa unamfanya yule mwenye mti afikiri kwamba mti hauna faida, ni vizuri kuukata. Ni mfano kabisa wa sisi wenyewe ambao unakuta tuna maisha mazuri, labda pengine Mungu ametujalia, Mungu ametupa vipaji, Mungu katujalia, labda shida hatuzioni sisi kwa sababu shida za pesa, shida za chakula, za magonjwa na kadhalika hazigongi, hazibishi hodi mlangoni kwetu kwa sababu Mungu katujalia. Lakini Mungu atujalie ili tuzae matunda, manake tuwe wa faida kwa wengine. Lakini kama mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hatui wa faida kwa wengine, Mungu atashawishika kukata huu mti ambao hauzai matunda. Mwaka wa tatu sasa hakuna matunda yoyote. Vitu vyote nimekupatia wewe, uko vizuri, lakini mwaka wa tatu sasa unaishi katika ubinafsi wako, umejifungia, humsaidie mtu yoyote ambaye ni mhitaji, ufungui, unyoshe mkono wako kwa anayekuomba kitu.
na kadhalika. Umejifungia katika ubinafsi, uchoyo na mambo kama hayo. Kama unajiona umesimama, uwe makini usije ukaanguka. Huo mti utakatwa, utakatwa. Lakini yule mtunzaji anasema, ambao pengine kwa lugha ya picha, mtunzaji ni kama Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anasema, Bwana, hebu nipe muda kwanza niendelee kuupalilia, niwekee mbolea na kadhalika, labda mwakani tunaweza tukapata matunda. Ndio fursa ambayo tunaipata kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo makini, labda kipindi kijacho utakatwa kwa sababu hauna faida. Ni kusema katika Injili tunaalikwa wote kukumbuka kwamba tumekuja hapa duniani ni kama mti ambao unapaswa kuzaa matunda, na ukishapaliliwa, kuanzia tukiwa wadogo tumelelewa, pengine tumepelekwa shuleni, tumesoma na kadhalika, tumekuwa watu, tuna nafasi fulani kwenye jamii, kwenye kanisa. Ni kwa sababu tunapaswa tuzae matunda. Ni mti ambao umepaliliwa, mti ambao umewekewa mbolea, mwagia maji ili uweze kuzaa matunda. Usipozaa matunda kwa wakati, basi una hatari ya kukatwa. Maanake ni kama vile kwamba mti unajiona umesimama, lakini uwe makini kwa sababu usipozaa matunda utakatwa. Kipindi cha Kwaresima, ndugu zangu, ni kipindi ambacho kanisa, mama kanisa anakichukulia kipindi kama cha faida kwetu, kwa ajili ya kuweka mbolea kwenye huu mti, kwa ajili ya kuupalilia huu mti, kwa ajili ya kumwagilia maji huu mti ili uweze kuzaa matunda kama inavyotakiwa. Jiangalie wewe katika maisha yako, katika mapaji ambayo Mungu kakujalia. Je, wewe ni huu mtini ambao unatoa matunda au ni mtini tasa? Kama ni mtini tasa, uwe makini kwa sababu upo hatarini kukatwa. Na ukiona wenzako wanateseka, wanahangaika, wana shida, usifikiri ni kwa sababu ya dhambi zao. Hapana, Mungu kapenda hivyo ili wawe fursa kwako, ili uweze kuwa wa faida kwao, kwa sababu Mungu anatumia sisi wenyewe kujibu sala za wale ambao wanamuomba kupitia mapaji yetu, kupitia baraka na neema ambazo atujalia kila siku. Kama umejaliwa sana, ujue kwamba utahitajika pia kuwa mkarimu sana kwa wale wanaokuzunguka ambao ni wahitaji. Na hili linaitwa matendo ya huruma, ambayo ni kigezo pia cha kuishi vizuri Kwaresma yetu. Funga, kusali na kufanya matendo ya huruma, maana kuwa wa faida kwa wale ambao wamekuzunguka, hasa wahitaji. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtini ambao unazaa matunda, na nafikiri Mungu atafurahi kuona mti ambao unazaa matunda. Kila kija nakuta unaendelea kuzaa matunda na unafaidisha wale wanaozunguka huu mti. Je, upo upande gani? Unazaa matunda au ni mtini tasa? Unafikiri umesimama, upo imara, au unakuwa makini usije ukaanguka? Tumia vizuri kipindi hiki cha Kwaresma, jitafakari vizuri, uone upo wapi, hujachelewa. Tumia fursa ambazo Mungu akupa kujijengea mazingira mazuri ya mahusiano yako na Mungu na mahusiano yako mazuri na waliokuzunguka, yani jirani zako. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.